Wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mara nyingine tena, dokta wako Dr. Abu Khalid Suleiman. Leo hii ninakuletea ni jinsi gani wagonjwa wa presha, kisukari, vidonda vya tumbo, gesi na magonjwa mengi ya tabia wataweza kuishi katika dunia hii kwa furaha na amani, huku wakiendelea kula vyakula vyao wakiwa wameondokana na woga wa kuzidiwa ugonjwa. Nataka nifahamike kwamba magonjwa mengi haya ya tabia yanakuwa yana tabia za kufanana. Mfano kama presha, gesi, vidonda vya tumbo, kisukari, inakuwa ina tabia ya kufanana. Jiepushe kula vyakula hivi vifuatavyo ili uweze kupunguza sumu ulizokusanya kwa tabia yako. Jiepusha kunywa vinywaji hivi vifuatavyo ili uweze kupunguza matatizo mengi ambayo unakuwa unayaona katika mwili wako. Katika mwili wa binadamu, kwa mgonjwa wa presha, kisukari, gesi na kadhalika, katika mwili wake kunakuwa kuna usumbufu mwingi. Usumbufu huu ni moja kati ya vitu ambavyo mara nyingi sana humpelekea eti kufikiria ama kuhisi labda mtu huyu amerogwa. Superstition beliefment inakuwa inamkumba na kuamini kwamba karogwa, kwa sababu katika mwili wa mgonjwa wa haya magonjwa anakuwa ana vituko vingi. Kupata temptation, mitetemeko katika mwili, kupata ganzi, kupata kizunguzungu, kupoteza ladha ya tendo la ndoa, kukosa usingizi na mengi ambayo tayari siwezi kuyataja kutokana na muda. Lakini ili kuweza kuepusha haya, nataka ujiepushe kwanza kuanzia leo kwa muda wa wiki moja. Wewe mgonjwa ambaye unanitizama hivi sasa, ambaye una pressure, una gesi, una kisukari, una vidonda vya tumbo, jiepushe vyakula hivi kwa muda wa wiki moja, halafu uangalie hali yako itakuwaje. Nataka tufahamu kwamba magonjwa haya yamekuja kutokana na kuzidiwa kwa sumu katika mwili. Sumu za sukari za kutengeneza, sumu za michele ya kutengeneza, sumu ya nyama za kutengeneza. Msishtuke, kwa sababu nyama pia siku zinatengenezwa. Hakuna kuku wa peduu. Mwenyezi Mungu hakuumba kuku peduu, isipokuwa peduu tumemtengeneza sisi wanadamu. Mwenyezi Mungu hakuumba mayai haya tunayokula yaliyokuwa hayana kiini cha manjano. Mwenyezi Mungu yai lake lina kiini chake cha manjano ambacho kina virutubisho, lakini wewe unakula yai kiini chake cheusi, unategemea nini hapo? Sasa kwa wewe ambaye tayari una tabia hiyo hapo, nataka ujiepushe vyakula vifuatavyo. Kwanza, acha kuwa na tabia ya kuwa na sikukuu nyumbani kwako. Ndio maana Mwenyezi Mungu Waislamu amewatengenezea sikukuu mbili kwa mwaka mmoja. Sasa wewe kwako kila siku sikukuu unapika vyakula vizuri, unakaanga sana. Nataka ufahamu tabia yako ya kukaanga vitunguu, tabia yako ya kukaanga spice, unaua nutrient, virutubisho vyote muhimu ambavyo ungeweza kuviingiza katika mwili na kuweza kujenga mwili wako. Unapokuwa unakaanga, basi nutrient zile zinakwenda kugeuka sumu na kuletea magonjwa haya ambayo tayari tunayaona. Jiepushe kutumia biriani mara kwa mara. Jiepushe kula pilau mara kwa mara, kwa sababu ulaji wa biriani, ulaji wa pilau unakuwa unakusanya mafuta mengi ambayo yatakwenda kuathiri ini lako, yatakwenda kuganda katika mishipa ya damu. Kwa wewe ambaye unapenda kunywa maji ya baridi, acha tabia ya kunywa maji ya baridi, kwa sababu unapokunywa maji ya baridi kuna athari mbili ambazo unakuwa unakwenda kuzipata. Maji ya baridi kwanza yataweza kwenda kuzima nyuzi joto 35 zinazopatikana katika tumbo ambazo husababisha digestion system, mfumo wa umeng'enywaji wa chakula. Maji ya baridi yanaposababisha kuwa digestion haiko sawa, ndipo pale unapozalisha hydrochloric acid nyingi na kutengeneza tatizo la gesi. Watu wengi wanaokunywa maji ya baridi wanalo tatizo la gesi. Lakini acha tabia ya kunywa maji ya baridi pia mara tu baada ya kula chakula, kwa sababu hata kama utakuwa umekula ubwabwa wa nazi, lakini ukinywa maji ya baridi, mafuta yaliyokuwemo katika chakula ndiyo yanayokwenda kuziba kuta za chango na kusababisha gastric juice kushindwa kufyonzwa kwenda katika small blood vessels na kuingia katika mfumo wa umeng'enywa, mfumo wa usambazwaji wa damu. Kwa maana hiyo, kitu cha mwanzo kabisa kitakachofyonzwa baada ya kwamba gastric juice ichukuliwe mwanzo, lakini yanayochukuliwa mwanzo ni mafuta yale uliokwenda kuyagandisha katika kuta za damu, katika kuta za chango la tumbo. Lakini acha tabia ya kula vidagaa vidogo vidogo. Unapokula vidagaa vidogo vidogo, hali ya kwamba una pressure ama kisukari ama gesi, unazalisha hydrochloric acid nyingi katika tumbo lako, kitu ambacho kwa mgonjwa huyu Wa pressure, gesi ama vidonda vya tumbo hatakiwi kuwa na hydrochloric acid nyingi, kwa sababu akiwa na hydrochloric acid nyingi atasababisha gastric juice ingie kwa wingi katika mishipa yake ya damu na kulifanya tendo la mzunguko wa damu kuwa zito, damu itakuwa mzito na utazidi kupata usumbufu. Lakini acha tabia ya kula nyama nyekundu. Kama tunavyoona ulaji wa nyama nyekundu, nyama tunaona ni ngumu, pamoja na kwamba kuna nyuzi nyuzi fiber nyingi, lakini nutrient zilizokuwemo katika nyama itasababisha gallbladder yako uweze kuzalisha hydrochloric acid nyingi kwenda kuchoma nyama hiyo na kusababisha gastric juice kuwa nyingi na kuendelea kufanya damu yako kuwa mzito. Lakini acha kula mchicha, kwa sababu tu mchicha una wingi wa nutrient. Vitamin B12 inayotengeneza madini ya chuma yaliyokuwemo katika mchicha yatakwenda kutengeneza asidi nyingi na kuifanya pia damu yako kuwa mzito. Lakini pia acha tabia ya kunywa soda. Unapokunywa soda, kama tulivyosema ni kemikali ambazo zimetengenezwa kwa ufundi wa mwanadamu. Utapokunywa soda ndipo hydrochloric acid na gesi itazidi mara mbili na kuweza kufanya erosion, kuondosha, kufanya umung'unyukwaji, Kiswahili sahihi, kumumunyuka, kumong'onyoka kwa mucous membrane na kuweza kupata tatizo la vidonda vya tumbo. Lakini mwisho usisahau wewe ambaye unapenda kuvuta sigara. Kama tunavyojua sigara ni kitu ambacho kinaleta msisimko, stimulation. Ndani ya sigara kuna nicotine, ndani ya sigara kuna caffeine, ndani ya sigara kuna sumu nyingi ambazo kwa muda huu hapa siwezi kukwambia zote, lakini nicotine yatosha kabisa kwamba nicotine ndiyo inayokwenda moja kwa moja katika mapafu yako, ndiyo inayokwenda moja kwa moja katika ini lako, ndiyo inayokwenda moja kwa moja katika figo zako, na kuweza wengi kuweza kuwaona kwamba wavutaji wa sigara, wanywaji wa kahawa ni hatari sana kuweza kupata ugonjwa wa kisukari, kwa sababu inakwenda kuumiza kongosho yako na kuweza kushindwa kutoa insulin.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.